Oya Mlamu,
Vipi?
ndio ulikuwa unafunga mlango au?
Ndio nafunga mlango hapa.
Oya Mlamu, oya we acha tu ndugu yangu. Yaani vitu alivyovifanya mke wako leo huyu, yaani vya kipuuzi kinyama yani.
Kaanza kunichiti, ana mwanaume mwingine?
Wekelele we. Unawaza ngono tu. Matatizo ya watu huwezi kuyajua. Zako hapa tumekuja kuna matatizo. Oh, kanishindi. Oh. We baba wewe.
Bi mkubwa, sio muda kulaumiana huu. Ni vitu tu vya kuelekezana, au sio? Sikiliza Mlamu. Si unajua hapa tumefikiwa na mgeni siku mbili hizi. Kale kama mtoto kamjomba kale cheupe cheupe ka. Sasa yule pale unaambiwa tangu saa 6 mpaka muda huu hajaonekana. Sasa huyu mke wako ndo nilimwacha naye pale. Yaani vitu anavyovifanya kama mtu ambaye ana akili vile. Sasa ndo maana tumezurura zurura huko kote kwa hatujamuona. Nikaona so kesi. Ngoja tukuulize wewe. Huku hujamuona kufika au mchana sehemu yoyote?
Kwenye swala la kufika huku kwa uongo, yule wa kwanza hapa juu huku. Lakini mimi naamini kule kwa mzee Sadali hawezi kukosa, kuna duka kule la mkorogo. Atakuwa ameenda kutafuta mkorogo yule.
Mimi jamani nimechoka kaka. Kwanza nina kiu, ngoja kwanza nikanywe maji.
Aya Ashura, Ashura kiuno.
Baba, vipi mbona haraka haraka unaenda wapi mzee?
Ndugu yangu wewe acha tu. Natoka kwa fundi hapo, nimetoka kuipeleka hii desktop yangu kuitengeneza, ananiambia eti kuitengeneza 150,000.
150,000? We babu unafeli wapi wewe? Nisikilize, mwana kwenye hiyo 150,000, mwanangu una uwezo wa kupata desktop tena mpya. Tena ukiwa na 250,000 unapata desktop, unapata monitor, unapata mouse na keyboard. Kwa hiyo hiyo 250,000, wewe unafeli wapi babu wewe?
Wapi hiyo?
Nifuate.
Karibuni, hapa ndo Mcha Mungu Computer.
Sister, msikilize tajiri.
Eti dada yangu, hapa naweza kupata kwa 200,000 desktop, monitor, keyboard pamoja na mouse.
Hapa unapata.
150,000 nayo unapata?
Unapata.
Vipi ndugu yangu, mbona kila kitu unapata?
Baba, hapa ndo Mcha Mungu Computer, hapa kila kitu unapata.
Sasa unasubiri nini? Nipe mzigo. Oya wenye vipala tuchekeshe hata siku moja mwanangu. Oya, mimi nimejibebea mzigo wangu hapa kutoka Mcha Mungu Computer. Wewe mwenye library nini na nini sijui nini vitu vinakusumbua unasubiri nini? Njoo hapa mtaa wa Likoma na Grey Kariakoo. Unajibebea mzigo wako kabisa, kompyuta safi kabisa kwa bei nafuu. Au kama unashindwa kufika katika mtaa wa Likoma na Grey, fika kwenye kanisa la KKT. Piga namba hapo chini hizi. Oya.
Aya Ashura, Ashura kiuno.
Mimi jamani nimechoka kaka. Kwanza nina kiu, ngoja kwanza nikanywe maji.
Iyo no, kanywa maji wapi? Twenda kule tumuwahi tukatangaza hata msikitini saa 2 saa hizi mashehe bado hapo, tukichelewa tutawakosa. Oh. Twende.
Na huyu baba
Sasa ndo unaenda nalo taulo?
Wewe naye tusianze kubadilisha nguo tena tutachelewa. Hebu tumuwaini mtoto atakuwa na bakwa yule. Mwamu, hebu twende.
Uswahilini kuna vituko ahe, tazame yule mama na watoto. Uswahilini kuna vituko nyie, tazame yule mama na watoto. Aya Ashura, Ashura kiuno.
Lakini si mmefanikiwa kuzika salama? Mke wangu yuko salama na wote tunamshukuru Mungu hapa nyumbani. Lakini mama, mimi kuhusu mke wangu mambo ni yale yale tu. Yaani mama, mke wangu habadiliki kabisa yani. Yaani najaribu kuwa mtulivu, najaribu kuwa mnyonge kwake ili mradi tu abadilike, lakini wapi? Hana hata dalili za kubadilika. Yaani kiuhalisia mama, mimi nilipofikia sasa hivi mimi mke wangu naenda kumchoka. Serious nakwambia mama yangu.
Vipi? Mbona hujaingia chumbani?
We mgonjwa nini? Mimi nitaingiaje chumbani wakati mlango wako siujui?
Sawa mama, mimi nafikiri ukirudi tutazungumza tujue tunafanyaje.
Alafu usiniambie mkeo hayupo. Mbona nimesikia sauti yake hapo nje?
Sasa sikiliza. Wewe usije ukaingia uoga kajua wapo hapa.
Mama, hebu ngoja nikupigie.
Wapo. Ila wale wana mtoto wao mgeni pale kaja pale. Yule bana mimi naona kabisa akili vizuri hana.
Amekuja pale eti leo katoka kaenda kuzurura.
Shakira. Shakira.
Hajatoa taarifa anaenda wapi. Kwa hiyo yuko hapo alikuwa amekuja anamuulizia.
Shakira mke wangu.
Kwa hiyo usiwaze, wale nimewapeleka pale, si nimewadanganya twendeni kwa shehe tukatoe taarifa msikitini wamtangaze.
Nini tena mume wangu jamani? Eh? Kuna nini kwani? Ushaanza mambo yako.
Hebu msikie huko.
Wewe shehe gani sasa hivi saa 4 utamkuta? Msikiti gani? Nimewazungusha zungusha huko wale nikamwambia hapa sasa nirudini tu nyumbani na mimi nirudi nyumbani. Atakuja si mtu mzima yule. Wameenda nyumbani. Kwa hiyo jiamini, hamna shida yoyote. Twende ndani tukajilambe.
We, siendi kokote kwa taarifa yako. Nifungulie mlango niondoke nyumbani kwangu. Wakirudi wala akija kuniua humu ndani. Mke wako lilivyo bonge bonge vile kama tinginya. We! He, kama unataka tuendelee na hiyo tuende nyumbani kwangu. Hapa mimi sibaki.
Sasa wewe nyumbani kwako tena sasa hivi usiku jamani, na unajua kabisa ili tufike nyumbani kwako lazima tuvuke mto. Maswala tena kuanza kuweka nini suruali zetu begani nini bwana?
Kwani kuna nini?
Shemeji Tifa karudi.
Kwani mimi nipo hapo kwa ajili ya kulinda watu? Kuangalia anaingia na anayetoka. Mimi sio mlinzi bwana. Mimi sijui. Mimi nimechoka bwana, niache nilale.
Na mimi najua moja kwa moja ninapokuamsha unajua kwamba mimi nakuwa nataka unyumba. Mimi unyumba sitaki. Mimi kwanza akili yangu haiko huko kabisa yani. Shamba.
Aya Ashura, Ashura kiuno.
Hebu tuingie huko ndani, hamna shida yoyote. Twende bwana. Wewe usijali. Huyu mdogo wangu mimi. Usiogope.
Akimwambia mke wako je?
Amwambie wapi? Huyu mimi namjua mdogo wangu na tumecheza wote toka ududu. Kwa maana yake anatunza siri vibaya. Kuna siku moja sasa nikupe story. Siku moja tumemwibia mama pesa. Tena mimi ndo nilikuwa mwizi mwenyewe, akanifuma na iiba ile hela, lakini nilimwambia tunza siri, tunaenda kula biskuti. Kweli tumeenda tumekula biskuti vizuri. Kwa hiyo hajatoaga siri mpaka leo. Mama alivyouliza tukamwambia imeliwa na panya. Ana siri huyu. Umeona hivi hivi ana siri. Yeah, twende sasa nikajilambe. Alafu mlango wangu sasa, funguo yako ile pale, lete kisu hicho. Huwezi kuingia bila kisu, lete kisu hicho. Kumbe hujui. Hizi kodi nakupa siku nyingine ukija hapo usihangaike, funguo hichi tu. Unafanya hivi. Kitu hicho. Choma ndani baba. Dogo. Enda kupiga mambo.
Aya Ashura, Ashura kiuno.
Oya, we. Pakanyau, tulia mwanangu. Oya, tulia. Usiletee mambo ya kijinga mwanangu. Ganja zangu nimeziweka pale na unafahamu. Na hakuna sadari ambaye anajua mimi ninapoficha ganja zangu zaidi yako. Usinizingue mwanangu.
Wa ududu mbona anazingua mwanetu? Mambo gani sasa? Unajikuta Hadija nini umekuja kufatuma?
Ah? Kwa hiyo mwanangu unajisahau unaniita Fatuma au Hadija au sio? Oya, Pakanyau mwanangu, nitakufanya kitu kibaya sasa hivi. Nisikilize. Ganja zangu naziwekaga pale na hakuna sadari yoyote anayejua zaidi yako.
Wa mega nje zako sijachukua ujue. Afu wenyewe tuna maduka la vibanda. Usitone kama alevi ile tumeagiza bia kwa bia za ofa. Usitake utapigo hizo.
Oya wewe. Oya Pakanyau. Pakanyau unajua unanitafuta mwanangu. Hujachukua vipi? Oya, ukonye kijijini nimetoka mwanangu kumfuata bi mkubwa wangu, nimepigwa na mtoto wa kike tu. Usisababisha sila zangu nikakumalizia. Oya. Oya Pakanyau. Oya mwanangu unanichukuliaje kwanza?
Oa, oa unajua unaniumiza, oa nitakujazia watu ujue, oa.
Oya Pakanyau, oya toa ganja ujue mwanangu, toa ganja.
Oa mimi nina za kwangu tu 30 bwana, mbona hivyo ududu?
Sasa sikiliza, bange hizi nazichukua. Shamba. Alafu kete zangu zilikuwa 60. Sawa, nachukua hizi 30 na 30 utazimalizia. Popote tutakapoonana, mshenzi wewe, jiachie. Ikatae. Ikatae mshamba wewe.
Wewe.
Mboi mshamba ule, mambo kama kuluna rafiki yangu.
Nakuuliza mlikuwa mnagombania nini pale?
Bange.
Ah? Kwa hiyo anauza bangi eh?
Ndio anauza bange. Eti anadai oh, umenichukulia si mizigo yangu nini, umenisobona namna gani, amna unaojua si mshamba ule. Mambo gani? Afu mbona kama unaniuliza sana wewe mwela nini?
Ah, mimi sio mwela, mimi matumbi.
Fanya vipengele vyako basi.
Uswahilini kuna vituko ahe, tazame yule mama na watoto. Uswahilini kuna vituko nyie, tazame yule mama na watoto. Aya Ashura, Ashura kiuno.
Anko.
Wewe, hii unavuta bangi ya wapi?
Morogoro Kilosa hizo kwa kina Ben Samuel.
Ya Morogoro? Wewe unajua ndio maana akili una eh? Kwa nini usivute bangi ya Arusha? Wewe huoni kina Afande Sele hawana akili wale? Eh?
Sasa anko bwana nipiga kofi.
Wewe, hizo ndo salamu zetu. Sasa hivi kila tukionana mwendo ndo huo huo. Yaani wewe, mimi natumia nguvu zangu, natumia pesa zangu, nawapa pesa nyinyi ndugu zangu mfanye biashara. Unakuja kufanya biashara kuuza bangi? Hivyo una akili kweli wewe?
Sasa anko bwana nilaumu bure tu. Sasa hela yenyewe shilingi 60,000 mimi nitafanya biashara gani?
60,000? Wewe, mimi nimetoa 500,000 kwa ajili yako na yeye nimempa 200,000. Wewe unasemaje nimempa 60,000?
500,000?
Wewe usitaki kunichanganya. Umesikia wewe? Mimi natoa pesa kwa sababu najua nyinyi ni watoto wangu, ndugu zangu. Ndio maana naamua kutoa pesa ili niweze kuwasaidia. Wewe unaniambia masuala ya 60,000? Mpumbavu mkubwa. Nitakupiga nakwambia.
Anko bwana nipiga mimi utanionea tumika. Sister kanipa 60,000 tu, 60 kama 60 anko, niamini ninachokwambia eh.
Sasa nisikilize nikwambie. Nifuate nyumbani. Umesikia? Tena usichelewe. Nifuate nyumbani. Ole wako usije.
Aya Ashura, Ashura wanamwita Ashura huyo. Ashura kiuno, Ashura,
Anko natokea kama chafu ya mwanangu, sundinga kabaki wapi sijui. Shakuwa noma hii. Sasa hapana zoea, anipiga mikofi kama ya. Kuna siku nitamtia kabu huyu, nitamvunjia heshima huyu bwege huyu. Sasa poa, tunaenda huko huko nyumbani.
Uswahilini kuna vituko ahe, tazame yule mama na watoto. Uswahilini kuna vituko nyie, tazame yule mama na watoto. Aya Ashura, Ashura kiuno.
Wewe bwana usinichanganye, umeelewa? Nipe langu. Nipe langu, nipe langu.
Sikiliza nikwambie kitu kimoja. Mimi mwanaume wa kwanza kuwa na nine pack duniani. Wewe mtaa mzima wanajua mimi ni mzee wa busara, kolokoloni. Sasa unavyofanya majambo kama hayo utaniharibia. Majambo hayo inabidi tukae ndani tuongelee shida nini, which problem mama chanja?
Kumbe wewe chizi wewe. Wewe unijui wewe mbwa wewe. Unijui vizuri wewe. Nenda kawaulize kule Kiburugwa. Waulize Kiburugwa, nipe wewe mbwa wewe. Wewe. Wewe msinichanganye. Nishampigia simu boda boda emendo anifuate na nataka unipe langu niondoke usinichanganye.
Wewe sikiliza, wewe bodaboda yako si analipa namba. Mimi namsendia, shida iko wapi jamani eh? Wewe mtoto kama wewe mweupe, mtoto huna hata kipele. Majambo haya tunaongelea ndani sio nje, utaniharibia mama.
Wewe, vipi hapo?
Ah. Alhamdulillah kaka umenisaidia. Maana yule mtoto ana nyota ya punda. Usiku nimelala naye ku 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 mateke. Sasa hapa sasa hivi ningesema nipige, angenivunja kiuno. Da!
Wewe, kwa mnajuana na yule?
Mimi ule mzigo siujui. Sema jana katika pita pita zangu nimekutana nao njiani. Una losto? Eh? Ibidi nifanye mazingira. Baada ya kufanya mazingira nikumpa viwili vitatu, mtoto kaelewa, kanambia oh, kama una buku tano twende tukaburudike. Sasa blaza, wewe ulivyomuona yule mtoto mweupe hana hata kipele. Mimi mwenyewe nilivyoingia naye ndani nikamwekea pua hivi, nikamwambia nijambie. Wewe ungekuwa ungemwacha? Kweli utamwacha? Ndio hivyo. Sasa nimekutana naye kule, nimemkukusa kukusa au tulikubaliana shilingi 5,000.
Mimi nimeamka asubuhi hapa, hela nyingine ilikuwa kwenye simu. Sasa simu yangu yenyewe kufuta message simu inazima. Nimebaki na 2.5 ndo nampa hapa, hataki makelele, anataka tano yake. Ndio ya makelele yote. Kwa hiyo nashukuru Mungu amekuja kunisaidia, mkombozi wa taifa.
Ah, kwa mlikubaliana 5,000.
5,000.
Ah, kwa hiyo wewe ndio uloimba ile nyimbo ya Zuchu nampa mpaka
We, ndio vitu vyangu ile pesa nimempa mimi kama alikuwa hapo blaza.
Wewe unanijua mimi?
Ah, wewe si ndio mkombozi wangu alikunisaidia?
Sio mkombozi. Sasa kama unijui mimi bora yule kuliko mimi unavyoniona. Nipe hiyo hela yake. Usitake nilazimishe mpaka nitoe vitu vingine.
Ah, blaza, sasa mbona kama unataka kunilawiti?
Toa hiyo 2500. Hebu fanya haraka basi. Wewe changamka basi.
Na sawa nakupa blaza.
Oh, ah, Ashura, Ashura kiuno, Ashura huyo, Ashura kiuno, Ashura, Ashura kiuno, Ashura huyo, Ashura kiuno. Uswahilini kuna vituko ahe, tazame yule mama na watoto. Uswahilini kuna vituko nyie, tazame yule mama na watoto. Aya Ashura, Ashura wanamwita Ashura huyo, Ashura kiuno, Ashura.
Dogo. Vipi? Naona mguu wa kutoka.
Ya, mimi nataka kutoka sasa hivi, lakini pia nimegonga sana mlango pale sijaitikiwa. Afadhali hata umekuja. Vipi, mwanamke wako ushaondoka?
Ah, nataka kumsindikiza saa hizi. Na kizuri zaidi kuhusu yule mwanamke. Ah! Si nilichelewa wapi kumpenda yule. Kaniongezea nyingine ya ofa. Hii hapa. Kanunulia sigara. Ah! Yaani kanti mapenzi fulani hivi na kuchukuchia time mambo ya Sharukani. Anani yule Priyanka Chopra. Haiko limini gaya. Ah! Ah, sawa, wewe sasa endelea na safari yako, hamna shida.
Bro, samahani kidogo. Hivi unajua kama unachokifanya unakosea?
Una maana gani?
Unajua bro, wewe ni mume wa mtu. Umeoa na unaishi na mwanamke wako. Hiki ninachotaka kukuambia ni kama ushauri tu. Mimi kama mdogo wako. Sawa, hiyo ipo automatically, wanaume tumejaliwa tamaa. Ukimwona mwanamke huyo unatamani, ukimwona huyu unatamani. Lakini hebu jaribu kujibalance basi katika matamanio yako, katika kutoa haja zako. Angalia unazitoa katika namna gani. Mimi kitu ulichokifanya mimi sijakipenda. Unamtoa mwanamke ulikomtoa, unamleta ndani kwako, ndani unakoishi na mke wako. Na sio mke wako tu, hadi mimi mdogo wako, na unajua dhahiri kwamba nimeoa. Hebu tu imagine. Ndio shemeji yako amepita, amekuona umeingiza mwanamke mwingine ndani. Atatuchukuliaje bro? Hebu sikiliza. Achana na hii tabia bro. Hii itakukosti sana hii. Hebu imagine shemeji angeona ingekuwaje? Angejua ingekuwaje? Una uhakika ndoa yako ingekuwa na usalama? Eh? Yaani nimekushauri kama mdogo wako kwa sababu nakupenda na naipenda sana ndoa yako. Hebu usiwe hivyo basi.
Labda nikuulize swali kabla sijaingia katika mada. Mimi na wewe, nani aliyeanza kuliona jua?
Hiyo inajulikana ni wewe. Lakini pale anapotokea issue ambayo anatakiwa kukujulisha au kukushauri mimi kama mdogo wako, ni lazima nifanye wajibu wangu. Haijalishi mimi ni mdogo wako.
Ngoja nikwambie kitu kimoja. Hivi mimi mke wangu kama hivi hayupo saizi. Mkoba wa babu umejaa. Sina hela humu kwenye mifuko yangu ya kusema niende nikakodi guest huko nifanye mambo yangu. Geto lipo, nipo huru. Nishindwe kumleta mtu ndani humu nikapiga mambo yangu. Dogo, mbona unatumia akili? Alafu sasa wewe kama wewe ungetumia akili kama yangu. Na mke wako hivyo anavyokunyimaga unyumba, sijui vitu gani, sijui vitu gani. Ah, ungekuwa bonge la genius. Chukua kitu, weka ndani, piga mambo. Wewe sasa unajifanya wewe baba njia kuu. Njia kuu baba itakufedhesha. Mimi kafataki baba. Akijichanganya mtu na lamba, akijichanganya mtu. Alafu sasa mi sio kama sina hela. Hela ninayo, ila kinachoniponza ni ubaili.
Aya Ashura, Ashura kiuno.
Assalamu alaikum. Waalaikum salam.
Oh, ah, Ashura, Ashura kiuno, Ashura huyo, Ashura, Ashura huyo. Uswahilini kuna vituko ae, tazame yule mama na watoto. Uswahilini kuna vituko nyie, tazame yule mama na watoto. Aya Ashura, Ashura wanamwita Ashura huyo, Ashura kiuno, Ashura, Ashura kiuno, Ashura huyo, Ashura kiuno. Uswahilini kuna vituko ae, tazame yule mama na watoto. Uswahilini kuna vituko nyie, tazame yule mama na watoto. Aya Ashura, Ashura kiuno.